Nini hiki? Nakuuliza mme wangu, nini hiki?
Hiyo ni mboga, mke wangu.
Mboga? Mboga hii? Kwani mnakulaga mboga za hivi? Sikia nikwambie wewe mwanaume. Yaani toka nipo mdogo mpaka nimefika umri huu, sijai kula hizi mboga. Nimeanza kula uliponioa wewe. Sijui unanielewa? Nimeanza kula hizi mboga nilivyoingia ndani kwako. Yaani hivi sijawahi hata kufikiria katika timetable ya chakula kwamba kuna vitu kama hivi. Lakini toka umenioa wewe nimekuwa mtu wa kula majani. Leo mchicha, kesho msusa. Nadhani umebakiza kunichumia hata majani ya maembe kuleta ndani humu nipike. Hivi ukoje wewe? Kwetu sijaua mimi. Sijaua kabisa mimi. Niache nimwambie huyu mwanaume ukweli. Sikia nikwambie kitu. Kwetu nimekula pizza, nimelewa nakula burger, nakula nyama, chicken wings na kila kitu. Lakini sio utumbo, uchafu. Unalisha mimi michicha? Ha? Nimekuvumilia, nimechoka. Kama sio mchicha, msusa. Nimebaki kula nini mimi? Nimekosea wapi? Na ndoa zingine wako hivi. Kila siku mamichicha michicha. Kama sio mchicha misusa. Kama sio msusa michicha. Hamna hata dagaa. Ungeleta hata nyama mara moja ningekuelewa. Kila siku mchicha. Mke wangu nimeenda kutafuta. Unatafuta hivi? Shilingi ngapi? 200. Mwanaume mzima. Una aibu. Niache nimwambie mwanaume ukweli. Amezidi bana. Yaani mimi sipendezi. Yaani sipo kama mwanamke. Wanawake wanang'aa, wanapendeza. Niangalie kutoka juu mpaka chini. Nimeshakuwa mwanamke wa vilemba. Nimeshakuwa nashinda na kanga, sina hata nguo, sina hata kila kitu. Nakuvumilia maisha ya ndoa. Ndoa gani? Niache nimwambie huyu. Mbona mimi amwangalie rafiki yangu. Hana mme. Amependeza, anang'aa, yuko vizuri. Mimi hata 3,000 ya kuosha nywele huwezi ukanipa. Mwanaume gani? Najuta kujua. Najuta kuingia katika ndoa. Najuta siku nilikwambia nakupenda. Nimekuwa kula michicha. Mimi mwanamke mzima mchicha. Yaani kuku nimebaki kuzionea kwenye video. Nyama naziona kwa majirani. Nimekuwa mtu wa kuchekwa.
Mke wangu, naomba unisikilize japo kidogo tu. Mke wangu, umeshindwa kuniheshimu mimi, umemheshimu rafiki yako uliyokaa naye. Yaani mimi nimekuja hata kuwa na heshima kwamba mume wangu amekuja nyumbani, basi hata nimpokee. Wewe ukamthamini rafiki